Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Hapa bwana, tutachambua interview ambayo kaweza kuifanya Mama D, Mama Simba, Mama Dangote kupitia kipindi cha Refresh cha Wasafi Media. Na yes, ameweza kuulizwa vitu vingi sana ambavyo Mama Dangote amevitolea ufafanuzi. Na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezewa na Together tuweze pia kuona ni kitu gani ambacho Mama Dangote kaweza kukisema kwa pamoja. Ameulizwa vitu vingi sana. Ameulizwa kuhusiana na zawadi ambazo alipewa na Tanasha Donna Oketch, ameongea. Ameulizwa kuhusiana na issue za NJ kurudi Tanzania na kuondoka Tanzania, ameongea. Ameulizwa kuhusiana na issue ya Roma Mkatoliki kuweza kumuimba kwenye wimbo wake, ameongea. Lakini pia ameulizwa kuhusiana na Uncle Shamte, ameweza pia kujibu kuhusiana na Uncle Shamte. Ameulizwa pia kuhusiana na jinsi ambavyo amejipanga 2024, mapinduzi gani katika swala zima la muziki, kwa sababu unaambiwa moja kati ya watu ambao wanamsimamia Diamond Platnumz japo waga haonekani kwenye kamera ni Mama Dangote. Kwa hiyo kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz basi nyuma yake Mama Dangote, support yake ni kubwa. Ustaz Juma na Musoma anasema mameneja ambao wanaonekana mbele wa Diamond Platnumz ni watatu, Babu Tale, Mkubwa Fella pamoja na Salamu, lakini kuna meneja mwingine ambaye haonekani kwenye wale watu ambao wako mbele. Yuko nyuma ni Mama Simba na Masimba. Kwa hiyo kwenye kila kitu ambacho anakifanya Simba lazima mama yake apitishe, unaona bwana. Kwa hiyo ameweza kuelezea pia. Sasa nitaanza kwanza na hiki ambacho ni kikubwa zaidi ambacho Mama Dangote kaweza kukiongea kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz na Zuchu, kuhusiana na mahusiano yao, Je, kuna ndoa kati yao au ni wanachezeana tu? Je, mama pia anafahamu kuhusiana na issue hii ya Diamond Platnumz kudate na Zuchu? Labda walishawahi kupeleka barua au mahari au kichochote kile kwao Zuchu. So Mama Dangote ameweza kuelezea vitu vyote hivyo. So na mimi nitaenda kukupitisha hapa na tutakuwa tunasikiliza kidogo, tunazungumza, mambo yanaendelea. Mama Dangote ameanza kwa kueleza hivi.
Kweli la Nasibu kuoa sio baya kuniuliza mimi. Unajua kila kitu Mungu ndo amepanga. Mungu haja yeye tuseme anachofanya hawezi kujisukumiza mwenyewe, yeye ndo anajisukumiza na mimi naweza kumsukumiza, lakini kila kitu kinatokana na Mungu anavyokuamrisha. Mungu anaweza kuamrisha muoe fulani au Mungu anaweza kuamrisha muoe huyu. Sasa mimi nitakulazimisha muoe fulani, muoe fulani. Mungu hajapanga kumuoa huyo. Anaweza ukata na wanawake hata 100. Mungu hajaamrisha kuoa. Maana mtu anakuwa Mungu kaamrisha kama huyu ndo atamuoa mtu fulani. Sasa mbona mimi nimekaa na watu, mbona sijaolewa nao, nimekuja kuolewa na Uncle Shamte? Si Mungu ndo kanipangia, lakini nimekaa na watu nimezaa, lakini hawajanioa. Lakini kuja yeye kanioa. Hiyo yote nini? Mipango ya Mungu.
So hivyo ndivyo ambavyo mara ya kwanza katika kujibu swali ameweza kuzungumza kwamba bwana yeye hawezi kumpangia Diamond Platnumz kuoa, kumuoa mwanamke. Hawezi kumpangia Diamond Platnumz kumuoa Zuchu wala kumuoa Tanasha wala kumuoa Zari wala kumuoa nani, bali ni Mungu mwenyewe ndo akiamua kitu bwana, wakati huu sasa inabidi uolewe au uoe, basi unaingia katika ndoa. So ameweza kutolea mfano kuwa yeye amezaa na Mzee Nyange, amemzaa Diamond Platnumz na Mzee Nyange, lakini ndo hivyo Mzee Nyange hakumuoa. Amezaa na babake Esma Platnumz, yule wanasema sijui ni Muhindi, sijui chotara kutokea nadhani Zanzibar, lakini pia hajamuoa. Lakini pia amekuwa katika mahusiano na Mzee Abduli, ambapo watu wengi tulikuwa tunafahamu ndo baba mzazi wa Diamond Platnumz, lakini kumbe hawakubahatika kupata mtoto na Mama Dangote alienda pale akiwa na ujauzito wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo lakini pia Mzee Abduli hakumuoa.
Ila amekuja kuolewa na Uncle Shamte. Kwa hiyo wale wote ambao amekuwa nao hawakumuoa, lakini ndoa amekuja kuipata kwa Uncle Shamte. Hii ni siri ambayo tumeweza kuibiwa na Mama Simba kwamba bwana kumbe kule alikuwa haolewi, lakini tu alikuwa anakuwa katika mahusiano na watu na baadaye anatengana nao hivyo. Mwisho wa siku amekuja kukutana na Uncle Shamte na akamuoa kabisa, akamuhalalisha kidini. Kwa hiyo yeye anasema pia hawezi kumpangia Diamond Platnumz kuoa. Hawezi kumpangia Diamond Platnumz kuoa, kwamba bwana siku ambapo Diamond Platnumz mwenyewe atakuwa Mungu amempangia kwamba bwana, this is your time now kuoa, ndipo atakapoweza kuoa. Unaona bwana. Na hapa huyu hapa anasema kwamba straightforward mama la Kigoma, kama mbwai iwe mbwai, ila hapo lipo jambo aisee. Huyu akaja akasema kwamba nimependa jinsi ambavyo Mama Dangote anajishughulisha na kazi. By the way, yuko shambani kama ambavyo anaonekana hapo. Mara nyingi sana amekuwa akituonesha hizi shughuli ambazo anakuwa anazifanya pale shambani kwake, analimalima mandizi, mahindi, michicha, maspinach, mboga za maboga, manini. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajishughulisha kweli kweli. Ndio maana watu wanasema kwamba ni ametoka uzeeni amerudi ujanani, kwa sababu ni mtu ambaye anapambana, anajishughulisha. Kwa hiyo anapata chakula kizuri, anakaa vizuri, anafanya kazi, ndio hivyo anajishughulisha. Kwa hiyo lazima mtu upendeze na nawili. Naona bwana. So tunaendelea na interview ambayo Mama Dangote ameweza kufanya. Kitu ambacho ameweza kukisema kwanza ni hicho, tuweka akilini kwamba yeye hawezi kulazimisha Diamond Platnumz kuweza kumuoa mtu yoyote yule, ila Diamond Platnumz atapangiwa na Mungu kuoa.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.